Kuna jambo limetokea katika kijiji cha Miombo. Ardhi inakuwa na mpasuko mkali sana ambao watu wanahofia kwamba huenda ardhi hii inahama. Na leo tutakupitisha tu kuona hiyo ufa ambao umejitokeza katika bonde hili katika kitongoji cha Angwero, kijiji cha Miombo. Hii kutokana na mvua zilizonyesha na watu wameshaanza kuhofia. Hivyo takupitisha kwenye nyufa hizo na utajionea.
Aha tata kijevu kabisa. Kendo hatikwe. Nekiomana. Ni rahisi uko ishi uko mwisho niho hakadhuia. Kwa hiyo yoho haboneka.
Ardhi imeenda chini.
Uzuri ni kwamba na mvua imesimama. Isingekuwa imesimama, hebu. Inaonyesha kuna ufa huko ndani.
Yes, hapa inaonyesha kabisa kwa ndani.
Kuna ufa.
Maana hii ardhi yote imeenda ya juu. Yaani kama imestuka, anasema walisikia kabisa ikishuka.
Aha. Lini hii? Maana hii ni kama ni jana.
Jana.
Oh, asile hajenga hapa. Jana. Kwa hiyo
Hili lote ni hili eneo ambalo nakuambia na nakuonyesha kwamba ardhi kana kwamba inahataka kuhama. Na tukio hili hatujawahi kuliona katika maeneo haya.
Hebu ngoja tutakuonyesha, maana kuna mwenyekiti wangu wa hamasa wa kamati ya siasa wa kata
Na inatishia kidogo,
anaenda kuongea na kupiga picha.
Maana tukio hili halijawahi kutokea katika maeneo haya, na ni kana kwamba ardhi hii inataka kusogea na kuhama. Ni eneo kubwa, takribani eneo la heka 5 hivi au 10. Lote ukikanyaga unahisi kama eneo hili linaenda ndani. Na nitakuonyesha sehemu nyingine kubwa zaidi ambayo inatishia zaidi. Na hapa kuna wakazi, kuna mkazi mmoja yuko chini ya eneo hili ambalo kwa bahati mbaya sana amejenga chini. Sasa hapa ndipo hasa ardhi inaonekana kama imesha shuka chini. Tunahofia kwamba huenda kuna jambo fulani liko chini ya ardhi, lakini hapa wataalamu ndo wanaweza wakaja na kuangalia zaidi. Lakini baada ya ardhi hii kutembea, kuna sehemu maji yanatoka.
Mimi naona turudi tuende kwanza, turudi kwa sababu
Kuna sehemu ambayo maji yanatoka kutoka chini.
Hajawahi kutokea maji.
Maji hayajawahi kutokea maeneo haya, lakini tunaona maji. Na hii ardhi sio kwamba kuna muinuko mkubwa sana. Tunahofia kama ingekuwa ni sehemu ya muinuko mkubwa ardhi yote ingeenda.
Itabidi tufanye hivyo.
Lakini kwa sababu ni sehemu ambayo sio ya muinuko sana, ndiyo maana ardhi hii ilishuka tu chini kidogo, alafu ikawa imesimama. Lakini kwa kweli inatisha. Hii hali sio hali rafiki sana kwa wakazi wa maeneo haya, maana hatuelewi kama ni kitu gani ambacho kinatokea, na inaonyesha sehemu hii haijawahi kutokea maji hata siku moja. Lakini sasa maji, lakini ardhi kana kwamba bado haijatulia, ni kana kwamba ardhi bado inakuwa kama inatembea. Na hii yote ni eneo kubwa sana, ni eneo kubwa. Kwa bahati nzuri sana ili eneo halina wakazi wengi sana.
Lakini wengi wanaishi kwa juu. Lakini hapa sasa ndipo ambapo inatisha zaidi. Hapa ilikuwa juu kabisa, ardhi hii ilikuwa juu na ilikuwa level, lakini imeshuka na maji yametoka hapa. Maji haya yametoka na ardhi hii imeshuka. Ardhi hapa imeshuka kama mita 1 na kitu hivi kwenda chini, na eneo hili lote ardhi hii ilikuwa level. Ardhi hii ilikuwa level sana, lakini ime